Hello traders, leo tunaenda kuangalia setup ya EURCHF. Kwa tutaanza kwenye higher time frame. Kwa nikianza kwenye monthly hapa, nakuwa naona kuna hii saikolojia ambayo walikuwa wameifanya hapa. Kuna hii price action hapa ambayo kuna hii level hapa ambayo wameivunja. Kwa hiyo ilikuwa ina act kama resistance, ikaja ika act kama support. Sasa hivi ina act kama resistance, lakini hawajarudi kuretest bado. Kwa hiyo wameivunja. Kwa hiyo ni level ambayo ni simple price action ambayo level imevunjwa, resistance ikivunjwa inabadilika na tena kwa support, wanarudi kutesti, wakitesti wakikubali kutoa confirmation, maana huwa wanabuy. Kwa kama hapa hivyo wamevunja level, wakaja juu, wakawa wanarudi kuretest, wakafanya consolidation hapa, wakavunja tena. Kwa hiyo wameivunja tena. Kwa hiyo hiki kitu hapa hiki ungekuwa na time frame kubwa nyingine zaidi, maana yake hii ni fake breakout. Huenda ni fake breakout sababu ungekuta imebaki pini hapa, sababu mpando plus umshuko ni kuna pini inakuwa inabaki. Kwa ungekuwa na higher time frame nyingine tungeona kabisa kwamba hii ni nini, ni fake breakout huenda ilikuwa. Kwa kimsingi hii level ambao wamevunja tunajua kwamba huwa watarudi ku retest, kwa sababu hawajarudi ku retest, inabidi warudi kufanya ku retest. Then wafanyaje? Kama wanashuka sasa ndio washuke mazima, yani lazima warudi ku retest. Lini mimi sijui, lakini lazima watarudi ku retest. Haya, kwa hiyo kwenye monthly pako hivyo. Kwa hiyo level nyingine ya msingi, kwa sababu mwaka huu umeisha, kwa kuwa mwaka umeisha, level ya msingi nyingine hapo naanza kuangalia range za miaka. Nisema ukiwa video zipo za kuonyesha high and lows, nikiwa kwenye monthly time frame na nisema kwenye hizo video nyingine kwamba unakuta unapata range za miaka. Kwa hiyo kwenye monthly na weekly ni range za miaka. Kwa hiyo mwaka 2019 wote ni hapa. Highest point hii hapa, lowest point hii hapa. Kwa hiyo nitaweka lowest point. Highest point hiyo huko sina hata haja ya kuiweka. Kwa sababu gani? Kuna level hii hapa, kuna intermediate zone hii hapa. Mpaka waivunje, wakiivunja basi wakati nafanya analysis nitaona tu kwamba nitahitaji, nitajua okay, wamevunja level hiyo, wameretest, kwa hiyo wanakuja kwenye level hii. Lakini hapa sasa hivi inabidi concentrate hapa. Maana yake najua kwamba wakiivunja hii low ya 2019 wakaretest, basi ujue wanafanyaje? Wanashuka. Umeona? Ujue watashuka. Kwa hiyo nitapopata setup hapa nitakuwa naangalia na level hii hapa. Nitaangalia low ya mwaka 2017 ambayo kimsingi naweza nikaiweka hata sasa hivi. Haina shida hii. Sababu soko ndo liko, huenda likishindwa likivunja hapa maana watakuja hadi hapa. Kwa hiyo kimsingi iko namna hiyo. Haya. Kwa hiyo lakini level ya msingi ni hii hapa ya mwaka 2019. Wakivunja wakitest maana wanakuja huku. Wakionyesha rejection hapa maana watapanda, unajua wanakuja kupanda kuretest hii zone kwa sababu ya price action hapa walioifanya. Walikuja waliivunja, wakaja wakalitest hapa wakarange, wakaja wameivunja tena. Kwa kwenye monthly, weekly kote ni kuna kuaga tu kunafanana, kuna jipya. Kitu kingine hapa kuna hii trend line. Kuna hii trend line hapa. Then Na jump hadi kwenye wiki na month, nisema ni range zile zile tu, bado still hii range ni ya mwaka 2000 na ngapi na 19. Kwa hiyo inakupa high and low za miaka. Kwa hiyo nitaingia hadi kwenye daily time frame. Kwa kwenye daily time frame hapa tunaona sasa nahitaji concentrate hapa kwenye hichi kidude. So walikuja walipush wakanani wakatengeneza kama head and shoulder hapa pattern, head shoulder shoulder, wakapanda zao huko wakarudi wakanani nini, kwa wako tena hapa. Kwa hiyo wako kwenye area of value ambapo hapa naweza nikacholea hiki kinani hapa, hichi kizoni hapa hivi. Ukiona hizo zina, ukiona kuna kelele kelele labda mfano sehemu ina uelewi uwekaje nani yako, unaweza ukaweka kwenye line hizi alafu ndio ukazicholea exact hivi kama hapo hivi. Kwa unazika kwenye line hivyo unazicholea alafu unarudisha kwenye candle. Kwa hiyo tunaona wazi kwamba soko liko kwenye nini? Liko kwenye hii zone. Liko kwenye hii buffer zone ambayo ni ya kwenye daily zone, alafu kuna hii level hii ni ile level ya lowest point ya mwaka uliopita 2019, ndio hii hapa. Ndio hii hapa. Hii level hii hapa. Kwa hiyo wako kwenye key area au kwenye area of value au vyovyote utakavyoita mtu, lakini wako kwenye zoni za msingi ambapo unabidi upatolee macho hapo. Kwa hiyo ikitokea setup hapa ya kubuy confirmation, maana yake tutabuy tukijua kwenye higher time frame soko linakwenda wapi, kwa sababu tushaona kwamba kwenye higher time frame soko linataka kuja kufanya nini? Linataka kuja kufanya correction kwenye, yani kuja kutest hii zone hapa, kwa sababu wanataka kuja kutest hii zone hapa kwa sababu ya hii setup walioionyesha hapa, na ukiangalia kwamba kwa principle ya kawaida wamevunja hii level, lazima warudi kuitest. Kwa hiyo pattern inayojitengeneza hapa, reversal pattern, huenda ni maandalizi ya kuja kutest nini hii zone hapa. Na ukiachilia mbali hivyo, hata ukichukua Fib, kwa sababu hii ni push, wamefanya push, nataka kuangalia correction yake. Correction yake ukawa unatumia Fib tool, uangalie tu kwamba eti ni level hizi hapa, kwa yani kwa nini sio kwenye 23, kwa nini sio kwenye 38, kwa nini kama hapa inaweza ikatokea kwenye 50 au 61, ila sasa 61 kwa sababu gani? Level ya 61 imegusa hii structure. Umeona kuna structure hizi levels, umeona hizi. Kwa hiyo hii kumbe level ya 61 ina act kama nini? Ndio ile zone ambayo imefanyaje? Imevunjwa hii. Umeona? Kwa hiyo imegusagusa huko. Umeona hizi touch hizi? Kwa hiyo ndio strong. Kwa hiyo anakuja kutest hiyo. Kwa maana yake kwenye higher time frame tunajua akianza kupush kwenda juu TP itakuwa ni hapo. Umeona? TP itakuwa kwenye level ya 61, lakini unaweza ukaanza nayo kwenye level ya 50 pia, kwa sababu wamegusagusa na hapa, umeona? Kwa hiyo unaweza ukaanza TP1 yako hapa kwenye 50, TP2 kwenye 61, TP3 kwenye trend line, umeona? Kwa kitu kama hicho. Kwa hiyo TP, I mean kwanza TP, kitu kingine tena kuna EW setup neki. Kwa tutaanza kwanza kwenye 38 kwa sababu ya EW setup neck ni kwenye neck hapo. Kwa hiyo TP1 yetu itakuwa maeneo haya kwanza, itakuwa hapa, umeona? Itakuwa maeneo haya kwa sababu ni neck, ni kwenye neck ya EW setup ambayo itakuwa imejiform. Ikitoka hapo TP2 yako najua ni hapa.
TP3 unamalizia hapo, shughuli imeisha. Kwa hiyo watakapovunja hiyo wakiretest, unakuwa unajua watakuja hadi hapa na wanaweza kaja hadi kwenye TP3 kutest trend line. Kwa hiyo kitu kama hicho hapo ndio ninachokitegemea kwenye hiyo pair. Kwa hiyo kwenye higher time frame unajua watapush kuja juu at least kwanza pips hizo ukiona wamekupa confirmation kwenye lower time frame, wewe ukiingia ukipata confirmation setup unabuy mpaka hapo watafika hapo. Wakibuy watafika, wakianza kubuy watafika, kwa sababu tofauti na hivyo wasipobuy maana watavunja ile level, wataitest, watakuja hapa. Kwa hiyo ni kuvizia setup hapo. Kwa hiyo tukija kwenye daily sasa, turudi huko kwenye hizi time frame hizi. Kwa hiyo kwenye weekly bado sina confirmation ya kubuy, kwenye daily hakuna confirmation ya kubuy bado, japokuwa wamenyonyesha tu maandalizi hizi pini na hizi pini pini hizi. Hii hapa pini pini, lakini hii ni strong pin ambayo inaonyesha strong rejection. Hizi hapa zilikuwa tu ni consolidation. Candle zinazotokeaga hivi sio ndo ni pini, lakini pini ziko za aina nyingi. Kuna doji sio kuna nini, lakini mimi naziitaga hizi ni undecision candle hizi. Hizi undecision candle. Kwa hiyo soko linaonekana undecision candle, mara nyingi unakuta soko lina range kama hii undecision candle. Unakuta soko hapa lina range kiingia kwa time frame ndogo. Lakini hii pin inaonyesha ni strong rejection. Kwa unachotegemea kwa hapa ni kwenye daily. Kwa hiyo ni wewe kusubiria confirmation kwenye daily, kwenye higher time frame au uingie kwenye lower time frame, kwa sababu kwenye higher time frame hapa utasubiria confirmation candle. Umeona? Lakini kwenye lower time frame utasubiria reversal pattern, kwa sababu kwenye lower time frame ukiona reversal pattern, kwenye higher time frame kuna confirmation candle. Na higher time frame confirmation candle maana yake kwenye lower time frame kuna nini? Kuna reversal pattern. Mfano nikiangalia tu hapa haraka haraka, hii head shoulder shoulder. Kwa hiyo tayari kwenye lower time frame kuna nini? Kuna reversal pattern, kwa sababu hii pin ilikuwa ni confirmation yako, lakini kumbe ulikuwa ukija ukiangalia kwenye lower time frame unakuta kuna hii shoulder imejitengeneza. Kwa hiyo kuna level hapa ambayo ulikuwa unaangalia kwenye lower time frame hii level. Kwa hiyo hao walipopush tu kidogo hivi ukafanya unaingia una buy. Kuna pattern, yani hapa kuna reversal pattern kifupi. Kwa hiyo na hapa hivyo hivyo tumeanza kuona hii strong rejection. Kwa hiyo mimi nitasubiria setup tena kwenye H4 ili niweze kufanya, ili niweze kuingia sokoni. Kwa hiyo kuna lowest point hii hapa. Ukiwa kwenye daily unapata, ukiwa kwenye daily hapa unapata nani za miezi, umeona? Unapata hizo range za miezi. Kwa hiyo ule mwezi wa 12 ndio huu hapa. Kwa hiyo soko lisharukia humu, liko kwenye mwezi wa kwanza, umeona? Kwa hiyo saikolojia hapa lowest point yake hii hapa. Umeona? Hii nimewahi kuiweka kwenye H4 hii, niitoe kwanza ili mnielewe. Kwa nilitoka kwenye wiki nimeingia kwenye daily. Kwa hiyo nita consider hii lowest point hii level hii lowest point ya mwezi wa ngapi? Wa 12. Kwa sababu soko the lowest point iliyotengeneza ni hii. Kwa hiyo wakati mwaka 2020 mwezi wa kwanza umeanza, wakatengeneza hii candle hii undecision candle pin hiyo, pin ambayo urefu wiki wa urefu wa huku, yani kwamba body ile inakuwa ndogo, wiki inakuwa hizi wiki zinakuwa kama zinataka kulingana fulani, lakini sio lazima zilingane kabisa kama hivi, lakini kiufupi hapa ni kuna consolidation, kuna consolidation. Ila hapa hii sio consolidation, hii ni strong rejection kwa sababu body inaingia kwenye hii wiki ndefu inaingia zaidi ya mara tatu. Kwa ni strong rejection. Kwa hiyo ninachotaka nione ni wamepush above hii level, then warudi ku retest, washarudi ku retest tena wanafanya tabai. Kwa hiyo kimsingi ukija ukiangalia wamefanya fake breakout walifanya. Kwa hiyo kwenye lower time frame hapa, maana uliona candle zimejipush kwenda chini, lakini kumbe Kwenye higher time frame, kwenye daily time frame ilikuwa ni fake breakout ya level ya lowest point ya nani ya mwezi uliopita, umeona, ya mwezi uliopita. Lakini hii hapa ni lowest point ya hii level hii hapa ya chini kabisa, hii ni lowest point ya mwaka 2019 ambayo nilichora kwenye month. Lakini hii ni lowest point ya mwezi wa ngapi? Ya mwezi wa 9, mwezi wa 12 I mean. Kwa hiyo saikolojia hapo tunaona kwamba wakifail kuivunja pia hii level, maana yake watarudi juu kufanya correction. Umeona, wakisharudi kufanya correction huenda wakashuka, wakishafanya ile correction hadi kule hivyo. Ndio maana anasema kwanza kwa TP1 yako itakuwa hapa, kwa sababu wanaweza kafika hapa then wakarudi kutest hii low ya 2000 na ngapi, 2019, kwa sababu bado hawajaifanya, bado hawajaitest. Ni hii hapa, hii hapa ndio lowest point yao. Kwa hiyo bado hawajaifanya, hawajaitest. Kwa hiyo kwenye daily pia naona kwamba hakuna bado, still hakuna confirmation, sababu soko liko below low ya mwezi wa 12 hii hapa. Kwa hiyo sihitaji kufanyaje, sihitaji kuingia sokoni, bado confirmation hakuna. Haya, nikiingia kwenye H4 sasa unapata range za weekly range. Pale nimepata monthly range, sasa hivi weekly range. Kwa hiyo kwenye weekly range ninachokiona kuna hii level hapa, hii hapa. Umeona? Hii level ambayo ndo lowest point ya wiki iliyopita. Soko lilimove hadi hapa, highest point yake hii hapa, lowest point hii hapa, lowest point, highest point ni hapa, hii hapa. Kwa hiyo sasa hata nikiwekea level still naiona iko katikati, iko ndani ya buffer zone. Umeona? Iko ndani ya hii buffer zone. Kwa hiyo sina hata haja ya mimi ya kuiweka hii nini. Sina haja ya kuiweka hii zone. Ninachotaka ni watoke kwenye hii buffer zone humo. Umeona? Au wakija warudi hapa wanitengenezee price action, then nitajua nitabuy. Lakini kiufupi ndio maana sasa mtu anaweza akaipata hii level hapa akaingia sokoni, stop loss akaiweka hapa chini, kumbe hajijui kwamba anaiweka stop loss ndani ya nini, ya buffer zone, ambako soko bado ni maeneo yake ya kujidai. Linaweza likafanyaje? Linaweza ikaja hadi kwenye level hii ikaitest, alafu ndio ikafanya ikaamsha. Umeona? Kwa hiyo ukiingia hapo stop loss hautakiwi uweke sehemu nyingine yoyote. Ukiingia, mimi naiangalia soko kwenye H4. Kwenye H1 unaweza ukapata hizo confirmation ukaingia, lakini ujue kwamba utakapoweka stop loss, kwa sababu kwenye lower time frame unapata setup, unaingia stop loss zako maana zitakuwa humo humo ndani ya buffer zone. Mtu utaweka stop loss ndani ya buffer zone. Lakini mimi ninachojua hapa, stop loss yako inabidi iwe below hii zone. Hii buffer zone yote inabidi iwe at least humu chini humu kidogo. Umeona? Kwa maana yake adjust lot size. Kama umesema una riski 1%, 2% ya mtaji wako ambao labda tuseme mfano ni dola 20. Kwa hiyo unapoingia hapa hakikisha lot size yako utakayoingia nayo, stop loss ukija kuweka huku chini inakupa stop loss ya dola 20. Kwa hiyo sometime pia ni jinsi tu watu wanavyokuta ni how una risk tu mwisho wa siku. Sio kwamba labda mtu unakuta labda anajua sana, mwisho wa siku umepata setup, kwa sababu kwa mtu tu ambaye amesoma forex kawaida akiona hizi rejection kwa yani tayari unakuwa unaona picha, unapata picha kwamba huenda wanaanza kufanya reversal pattern, lakini confirmation zile bado. Umeona? Confirmation bado. Kwa hiyo mimi nitahitaji watoke ndani ya hii buffer zone. Kwa hiyo hii low ya hapa mimi sina haja ya kuiweka. Sana sana nitakachoangalia, kwa sababu kuna hii price action ya hapa walivyokuwa na range hapa kwenye hii wiki hii hapa walikuwa na range. Kwa hiyo nitahitaji kuweka hii nani hapa, hii level. Umeona? Nitahitaji kuweka hiyo level hapa. Kwa hiyo ninachotaka kuona wamepush, wametoka kabisa kwenye hizi zone. Wamepush, wamefanya yani nione real breakout kwenye hiyo H4, then ukirudi kuretest sasa, siko narudi kuretest, either walitest zone hii huku chini au Walitest hapa kwa sababu wanaweza kawa na nguvu wakapo. Kwa hiyo yani hapa inachohitaji uone ni bado kuna gap, yani gap la risk reward ratio ni kubwa. Yani hata wakipush ukawasubiria wapush wewe subiria wapush uone mpaka wamemaliza kupush, alafu then lazima watafanyaje? Watarudi kufanya retracement. Kwa wanaporudi kufanya retracement, either wafanyie hapa au wafanyie hapa, vyovyote wafanyie, warudi tena huko, vyovyote imradi tu retracement itakayofanyika watakapoishia, wakikupa confirmation ya kubuy, una buy, unakuwa unajua una buy mpaka wapi, mpaka huko. Umeona? Kwa hiyo ni issue ya kusubiria development ya confirmation setup hapa itokee. Kwa hiyo EURCHF hicho ndicho nachokusubiria, lakini nahitaji nione wamepush, sababu hakuna push ambao wameifanya hapa sasa hivi. Na hapa ndo walikuwa na range, walikuwa na range kwenye hii level hapa, walikuwa na range umeona hapa humo humo, kwa hiyo walikuwa na range humo. Kwa hiyo huenda ukija ukiangalia kwenye hii picture hapa unaona kwamba kuna setup fulani bado still kama hii head end, huenda wakaenda kutengeneza hicho kitu. Kwa hiyo watakuja wata respect hiyo, watakuja wata respect hii level hapa. Sio lazima waje kuigusa kabisa, wanaweza kaishia tu somewhere chini chini huko, afu then wakafanya hivi. Umeona? Kwa kitu kama cha namna hiyo. Kwa hiyo ni kusubiria setup za buy kwa sasa hivi, kwa sababu wameshindwa kuvunja low ya 2019, na pia wameshindwa yani uanze kufikiria kusell wakivunja hii level hapa, tutaanza kufikiria kusell watakapokuja kuretest, lakini sasa hivi ni kufikiria kubuy tu. Kwa hiyo wanatafuta setup za kubuy hapa kwa jinsi soko lilivyokuwa, na kwa sababu mara nyingi hii range soko unavyokuta lina liki range kama hapa sikuwa lina range huko. Kwa hiyo jinsi linavyo range hivi mara nyingi likishafanya breakout, kwa hiyo sababu hapa limefanya breakout, sasa hii inaweza ikawa ni fake breakout whatever, lakini kumbuka hiyo ni H4, huenda kwenye time frame ndogo hizi ukaona kwamba wamepush, umeona, ukaona wamepush, lakini sio sana pia hata kwenye time frame ndogo, lakini kimsingi hawa wakirudi humu ndani humu mara nyingi sana consolidation ikitokea, consolidation kama hivi kwenye level, then wakafanya breakout, then wakaanza kurudi, wakaonyesha setup, wanarudi, mara nyingi huwa wanakuja kutest hii level hapa, hii level ya hapa, sio level hii, huwa wanakuja kutest level hiyo. Kwa hiyo full setup ya kubuy unaiona kabisa, yani waje wapushi hapa watengeneze kama sababu hii price action hapa wataitengeneza pia hapa, kama watapanda wata range range na hapa, then mwisho wa siku watakuwa wamekutengenezea head shoulder shoulder, mwisho wa siku utaamsha nao wakiretest hiyo hii nani neck, utafanyaje? Unapanda nao mpaka huku juu. Kwa hiyo kiufupi hiyo ndo ilikuwa EURCHF kabizia setup za kubuy kwenye H4.